Welcome to my YouTube channel. Mara mingi unacheki vijana ama unacheki boy boy ama mwanaume anatamani mwanadada na anajua vizuri sana huyu mwanamke ameoleka. Anajua vizuri sana huyu mwanamke ameoleka, lakini anamtamani, anashindwa, huyu mwanamke nitamapproach vipi? Nitafanya aje? Na at the same time kuna wale wanawake ambao wanapitia magumu katika ndoa, wako pale kwa ndoa lakini wanapitia magumu. So katika roho zao wana wish tu wangekutana na mwanaume ambaye anaweza tu wabembeleza, anaweza wapea tu ile raha ambayo wanahitaji, wamekosa kule kwa nyumba. Mwanamke anaweza kuwa ako na gari, anaweza kuwa ako na, yani anakaa mtu expensive, lakini kuna kile kitu ambacho ana lack. Kuna yale mambo ambayo ana lack katika maisha yake. Unajua kuna wale wanaume ambao wameneglect mawives zao, wameneglect mabibi zao, wamewaacha katika hali ya hohehahe, hawajielewi mazee. Kama we ni mmoja wao, mmoja wale wanaume bro, mazee, chunga ndoa yako, chunga mke wako, sababu huyu mwanamke ako na yale mahitaji ya kimwili, sio mahitaji ya pesa tu, mahitaji physical peke yake, hapana. Anahitaji ako na yale mahitaji ya ndani ya kimwili. Kingono, unampiga kuni lakini haumridhishi, haumpi mapenzi vile anahitaji, hauko mromantic mazee. Oh! Bro, utapoteza kitu bana. Kuna mifano mingi sana huku nje, unapata mwanaume ako na mali, ako na nini, lakini mwanamke amemwondokea sababu ya kitu kadogo tu, kakitu kadogo. Love, affection, attention na kudinywa. Hizo tu. Hizo tu. Anatoka anawacha mansions, anatoka anawacha Range Rover, anawacha limousine, anawacha nini. Anaenda pale kwa ghetto, ana feel more comfortable pale kwa ghetto than kukaa kwa mansion yenye hana peace, yenye hakuna love, yenye hakuna affection, yenye hakuna attention, hakuna kuni, hafiki kileleni, hawezi akamwaga. Wengi wanatoka, wengi wanatoka sababu ya hizo vitu ambazo nimekuambia. So my brother, kama uko na hiyo weakness, anza kurekebisha. Sababu ninaenda kupatia wanaume siri vile wanaweza approach mwanamke ambaye ameolewa na wakamuwin na wakamtandika kuni bila kupingwa. Bila pingamizi, slow motion tu, anamuingiza box vizuri vizuri tena sana. Alafu we mwanaume ukisikia ati iko msee anachapa kuni wife yako ama demu yako, unashangaa. Lakini ukikutana na huyu mwanaume ambaye anachapa bibi yako kuni ama anachapa girlfriend yako kuni, unashikwa na butwa, unabaki bumbuwazi, unafungua mdomo, ah, ni huyu. Hata unaishiwa na nguvu juu ukiangalia mtu utachapa wapi? Huwezi, because huyu jamaa yani anakaa mtu hafifu, hafifu, lakini yale mambo ambayo anafanyia demu yako, yale mambo anamfanyia bibi yako, hata wewe mwenyewe huwezi, wewe mwenyewe huwezi, wewe mwenyewe imekushinda. Unamlamba. Ushawahi lamba demu yako kuma wewe? Wewe mwanaume ushawahi mumunya demu yako matiti? Ule mtu ambaye unaita wife, ushaimpiga kiss tu ile, ama umeshaimpiga tu kibendova, ama umeshaimpatia tu ile romance, ama umeshawahi mpatia ile love? Ni mara ya mwisho umeshapeleka demu yako out gani? Si lazima ukuwe uko na do ndio upeleke demu out. Unaweza mpeleka tu, unaweza pika tu ugali ama unapika mandazi ama nini, unabeba tu kwa bag, kwa kitu tu, unaenda nayo kama picnic nje, mnatembea huko, mnakaa kwa kiwanja, mnakula. Hiyo ni outing mazee, una show dem love, unamshow mapenzi.
Mazee, dem ataku appreciate at least umetake your time kumpeleka out mazee. Be romantic mazee. Sio kuingia tu pale kwa nyumba, we mguu pale kwa kiti umekelea mguu kwa TV, sura pale kwa TV na remote. Bibi yako anajaribu hata kujinengua hapa kwa mbele yako, hata anatembea bila ngodha, ako tena na nini na dera, anajaribu kukuonesha mambo, lakini wewe hauko bro. Unajifanya vile umechoka, utatombewa bibi bro, utadinyiwa bibi. Jifanye tu hapo mshenzi, utadinyiwa bibi wewe, utatombewa bibi. Sasa bro, sikiza. The Night Nurse is my YouTube channel name. Kama huja subscribe, naomba tafadhali uweze kusubscribe na uweze kufinya notification bell. Na tuingie ndani ya topic. Tuingie ndani ya topic. Jinsi unaweza bembeleza bibi ya mtu ama unaweza bembeleza girlfriend ya mtu na ukadinya yeye na ukapiga yeye kuni bila yeye kujua. Yaani anakodoa hivi macho ndio anakumbuka, ala, kumbe kuna kuanga na mambo tamu huku nje, kumbe kuna kuanga na raha huku nje. We lala tu hapo bro, jifanye vile umeoa kazi na bibi yako anahangaika na nyege kule. Jambo la kwanza, appreciate her body. Appreciate her body mazee. No matter how that woman looks. Si umemtamani, umempenda na unatamani ungekuwa ni wewe ndio uko kwa ile kiatu chake. Appreciate her body. That is the first thing unaweza fanya kwa mwanamke na ukapata mwanamke ana melt tu, ana melt, anajisahau na ana melt. Appreciate her. Appreciate her the way she is. Just give her praises. Tell her how good she looks, how beautiful she is, how attractive, and how you have been wanting to talk to her. Number two, talk negative about her husband. Talk negative about her husband. Tell her how her husband has not been taking good care of her, has not been showing good appreciation over her. Tell her how you can be good more than her husband, how good you are in making love, how good you can give her the better massage. Give her the sweet words and talk negative over the husband. And of course, she will see the negative side. And she has the negative side, of course, of over her husband. Now, the only thing that you are doing, you are trying to divert her attention towards you. Let her see you how good you are. Number three, showing sympathy. Oh, he's not doing that. Oh, I wish I was the one. I could have done this. I could take you there. I could do this for you. I can carry this. I can do this for you. I can make you feel good. I can make you feel happy. I can take you to wherever you want. Oh, baby, you are so just, I just wish I was the one. I just wish I was in that shoes. I could make you. Baby, you know what? Just give me that chance. Just a small chance. I'll show you the difference between being a real man and being a man. Come on, baby. You know how it is. I know you lack the affection, you lack the attention, you lack the sweet romance, you lack the good fuck. I can assure you I'll give you to you if you give me that chance. And the fourth one, Always be there for her. Whenever she calls, if you are available, be there. Be available. Because her husband is not available. Now she sat down and she's lonely. She needs somebody to talk to. She calls and you are available. Her attention will start diverting to you. She will see you more available and more, how do we call it? You are always there for her. Okay. And the last one, and the last one. Be more romantic, my friend. If you look into her eyes, just smile. Tell her the sweet words. Hold her hands, hold her waist. Talk to her. But remember, my brother, somebody's wife is poison. Somebody's wife is poison. Don't say I did not warn you. I'm only telling you because most of the women, a lot of women out here, they are more, they are in marriage, but it's like they're single or they're not married. They're in and they're out. So the moment they get that opportunity, they get that chance, they grab it with full hands, with all their heart. And when a woman loves, she doesn't think back. She get focused on that thing that she loves. I hope you understand. And my brother, if you are married, take care of your wife. Learn to know what she needs. Give her attention, love. Give her good sex, mazee, and she will appreciate. Don't think that money is just everything. Money is not everything. Money is not everything. Okay? I love you guys.